Maana kuna kusema kwamba uwe na mpenzi mmoja, uwe mwaminifu, ukishindwa tumia kondom. Sisi kama Wakristo, kwa mabinti na vijana waliookoka, hakuna kitu kuwa na girlfriend ama na boyfriend. Kwa hiyo mtu unabaki mwaminifu mpaka siku unapopata mwenzi wako, ndipo pale unaanza kuapa kwamba wewe utakuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Vinginevyo hayo ni mambo ya mitaani. Kwa hiyo binti zangu, nimeona na mimi kama siku ya familia niwape mawaidha hayo katika ibada hii ya jioni. Sijui mke wangu una kitu cha kuongeza?
Maneno ambayo baba ameyazungumza ni ya msingi, na mtu atakapoyapuuzia itakuwa ni hasara kwake yeye mwenyewe. Dunia ya sasa ni dunia ambayo ni mbaya sana, imejaa mambo mengi ya kutisha. Kama ilivyo kawaida yangu, mimi huwa nazungumza, ninasisitiza kwenye neno la Mungu. Tunaomba Biblia baba. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 24 kuanzia ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia hii ambayo tumesikia habari zake kutoka kwenye Biblia ndiyo hii ambamo tunamoishi. Imejaa mambo mengi machafu ya kukatisha tamaa.
Hello sweetie. Hello, mambo. Mambo. Safi, karibu ese. Mambo vipi? Mzima? Upendeza. Boss.
Black, haya tuliongea lazima uyaweke akilini, na bado tuko wote, tutakutana wakati mwingine.